Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Naitwa Lazaro Nyalandu, niko hapa Mlimani City kuhudhuria mkutano wa kamati kuu ya chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA, ikiwa ni mara yangu ya kwanza kuhudhuria kamati hii kuu tangu nilipochaguliwa kuwa mwenyekiti wa kanda ya kati ya CHADEMA, kati ya kanda 8 zilizoko bara Tanzania bara na kanda 2 zilizoko Tanzania visiwani. Tuna azma na tuna matumaini na tuna malengo kama chama kushiriki safari hii ya kuimarisha demokrasia, na tunaamini kabisa democratic space au demokrasia na ushiriki wa demokrasia nchini kwetu katika miaka 4 iliyopita umezidi kumomonyoka, umezidi kufinywa, na ni matumaini yetu kwamba kwa kuimarisha chama cha Demokrasia na Maendeleo, kuongeza ushiriki wa wananchi moja moja na vikundi, na kuimarisha mfumo wa kitaasisi wa chama chetu, tunajiandaa vema kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Na ni matumaini ya chama chetu, ni matumaini ya wanachama wetu, ni matumaini ya viongozi wetu kuanzia wa chama taifa, viongozi wa mabaraza yote, mabaraza ya wazee, wanawake na vijana. Kwa umoja wetu tunajiandaa kuweka mfumo ambao ni shirikishi, lakini mfumo ambao utashinda, utatuwezesha sisi kushindana na Chama cha Mapinduzi, tuweze kukishinda, tuchukue dola. Utamu katika siasa ni pale ambapo tunajikita kufanya siasa za kistaarabu, lakini siasa za kujiandaa, siasa za kushindana kwa hoja na sio kejeli. Na ni matumaini yetu kwamba tunapojiandaa na hii vuguvugu ya kuendea uchaguzi wa 2020, wanachadema tunajiandaa kuwa chama ambacho kina heshima, chama ambacho kinajali utu na haki za wengine, na chama ambacho kinajiandaa na tunawaandaa watu wetu kuja kushiriki chaguzi zote kuanzia udiwani, ubunge na urais, tukiwa tuna weledi na tukiwa tumejiandaa kama chama ambacho kiko tayari kuchukua dola. Na nimalizie tu kusema kwamba tunaamini tutajikita katika kuhakikisha tunaimarisha demokrasia. Tunahakikisha kwamba vyama vyote vya siasa vinapata kwa mara nyingine tena haki na fursa yao ya kuweza kushiriki mijadala mipana ya nchi kwa uwazi na kwa utashi wa wanachama wao. Na ndio maana tunasema CHADEMA ni chama cha watu, lakini CHADEMA ni chama cha umma wa Watanzania. Saa imefika ambayo waliokuwa na mashaka na chama hiki CHADEMA sasa wanakitazama sio tu kwa jicho fulani, lakini tunawaombea wasitazame CHADEMA kwa jicho la husuda. CHADEMA inaanza kutembea, vijana, wazee na akina mama kwenda kuchukua dola, na tutafanya hivyo kwa mapenzi makubwa kwa Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Okay, ninaweza nikasema ili chama chochote cha siasa kiweze kupata sifa na haki ya kuweza kusimama kutetea demokrasia katika nchi, ni lazima chama chenyewe kiwe na demokrasia. Na nitoe tu mfano, mimi niliomba kugombea ujumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa CHADEMA. Nilienda Singida Kaskazini, nikaenda kuomba kura kwa wanachama wa CHADEMA kama watu wengine, nilipingwa, tukapambana, nikashinda. Nikaomba kugombea wenyekiti wa kanda. Hivyo hivyo mnafahamu firigisu za wagombea wa kanda zilikuwa ni kali. Maana yake ni nini? Chama hiki kimekuwa kweli kweli. Kwa hiyo mtu anapotaka kusema CHADEMA inafinya demokrasia, moja, haifahamu CHADEMA, hafahamu mfumo unaosimamia uendeshaji wa siasa za CHADEMA, lakini haelewi kinachoendelea, kwa sababu demokrasia ya CHADEMA imekuwa pana kweli kweli, kuanzia ngazi za mashina au tunaita misingi kwenye CHADEMA, kwenda kwenye matawi, kwenda kwenye kata, wilaya, majimbo, kanda. Na sasa hivi tunaingia kwenye machaguzi ya mabaraza. Baada ya mabaraza tunaingia kwenye uchaguzi, mkutano mkuu wa taifa. Demokrasia ndani ya chama hiki imepanuka sana, na kuna changamoto kama kwenye vyama vyote vya kisiasa. Tunaendelea kupambana na changamoto za kuhakikisha kwamba mapungufu Ambayo yanaweza yakajitokeza au yapo katika mifumo yetu ya uendeshaji wa demokrasia, yanaangaliwa, yanachukuliwa hatua za haraka, lakini kila mtu aliye ndani ya CHADEMA anakubali kwamba chama hiki kimekuwa na chama hiki kinaienzi demokrasia na chama hiki cha CHADEMA kiko tayari kuchukua dola kwa sababu wanachama wake sasa wameiva. Tutapoteza muda sana kama kweli tutaanza kumzungumzia mtu aliyerithi ubunge wa Lazaro Nyalandu huko jimboni. Nisingependa hata kupoteza muda wangu kumtaja jina ni nani. Ninachotaka kusema ni kwamba tunajiandaa kutengeneza mifumo inayoanzia na mashina, mifumo inayoanzia na misingi ile midogo midogo, kuhakikisha kwamba tunachukua dola. Kama mtu unajiamini, unaogopa nini? Kama unajiamini, unaogopa nini serikali za mitaa? Mbona waliogopa? Mbona walikimbia? So ninachotaka kusema, ninafikiri mchezo huu ni kama wa Simba na Yanga. Ni vyema wenzetu waandae timu yao, waite A, sisi tunaandaa ya kwetu tunaita B, tukutane mlingoni. Tunachoomba ni refari asiwe amevaa nguo za chama fulani. Tume huru na ya haki. Halafu mshindi achukue bendera atuongoze. Tathmini yangu ni sawa na ni matendo yaliyoko. Demokrasia imeendelea kufinywa kweli kweli. Mikutano ya hadhara haifanyiki. Bunge zamani tulikuwa tunaliona live, unamwona mbunge wako akielezea. Sasa hivi bunge limezimwa. Kulikuwa na uwezo wa mtu kuweza kutoa habari kwa maana ya uhuru wa vyombo vya habari. Uhuru wa vyombo vya habari haupo kama ambavyo tuliuzoea. Kuna mambo mengi sana ambayo tunadhani sisi kama chama yanahitaji kuhuishwa, kurekebishwa upya, yakae sawa. Lakini kikubwa, Tume Huru ya Uchaguzi itatuleta sisi sote pamoja, na mimi ni matumaini yangu kwamba upande wa serikali wataliona hili, na natumaini viongozi wetu wakuu wa chama, na mimi ningesema wakipata fursa ya kuongea na wakubwa wetu wa nchi, hoja kubwa, Tume Huru ya Uchaguzi, tuiongoze hii nchi kwa furaha, kwa upendo, kwa mshikamano, kwa kutokuogopana, kwa sababu katika siasa utamu wake ni nini? Tuwe na hoja tofauti, tuwe na sera tofauti, tuwaulize watu wetu wapiga kura sera ipi wanaipenda. Nafikiri huo ndio ukweli utakaoamua njia sahihi.
Mheshimiwa Mbowe.
Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi wote mlioko mahali hapa, waheshimiwa Watanzania wenzangu, nimekuja kushiriki sherehe za miaka 58 ya uhuru kama uthibitisho wa ulazima wa kuwepo maridhiano, kuwepo upendo, kuwepo mshikamano katika taifa letu. Nawapongeza sana Watanzania kwa siku ya leo, na ninamwomba Mwenyezi Mungu siku ya leo ikafungue milango tuweze kuishi kama taifa linalopendana, tuvumiliane, tukosoane, turuhusu demokrasia, tukajenge taifa lenye upendo na mshikamano. Na Mheshimiwa Rais, una nafasi ya kipekee, kuna nafasi ya kipekee kuweka historia ya maridhiano katika taifa, kwani kuna wengine wanalalamika, wengine wanaumia. Basi Mheshimiwa Rais, tumia nafasi hiyo kaliweke taifa katika hali ya utengamano. Na kushukuruni sana, asante sana.
Haya, asante sana. Mwingine ambaye ni wa chama, Mzee Mangula, njoo zungumze kwa, au mzee katibu mkuu, nao njoo salimu kidogo kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Kuna mwenyekiti wa chama kingine hapa? Njoo tusogea, sogea hapa mzee. Subiri kwanza. Haya, njoo mzee wangu hapa. Salimu kidogo wakuone. Karibu sana.
Jamhuri ya Muungano oye! Watanzania oye! Rais wa Jamhuri ya Muungano oye! Rais wa Zanzibar oye! Ndugu zangu wa Tanzania, leo ni siku ya furaha.
Kama alivyosema rais wetu, anasherehekea uhuru na sisi tunasherehekea uhuru. Kiukweli ni kwamba Tanzania imepiga hatua chini ya uongozi wake, pamoja na kwamba amekamata nyayo za waliopita, lakini mwenzetu ameongeza spidi kubwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.